Mungu anatambua uwepo wako mahali hapa. Na wewe leo tambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Inatakiwa uelewe kitu kama hicho. Leo mbingu zinajua ulichokifuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba Mungu akusaidie kwenda sawasawa na yeye jinsi anavyotaka. Kuna wakati unaweza ukatamani sana Mungu akusaidie, lakini Mungu akachunguza sana moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tafakari sana ili Mungu aweze kukusaidia. Msaada wa Mungu sio msaada wa kibinadamu. Msaada wa Mungu sio msaada wa marafiki. Msaada wa Mungu ni msaada wa tofauti. Msaada wa Mungu sio msaada wa watu uliowaamini. Msaada wa Mungu ni msaada wa tofauti kabisa. Haulinganishwi, haufananishwi. Kwa hiyo inatakiwa ujipange na msaada wa Mungu. Wale wote waliomtafuta Mungu kwa uaminifu, Mungu aliwajibu kwa uaminifu. Wale wote waliomsogelea Mungu kwa uaminifu, Mungu aliwakaribia kwa uaminifu, sio kwa wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu chunguza moyo wako hapo ulipo. Una nini ndani yako? Unafikiri nini ndani yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hajawahi kushindwa. Hata kaa ashindwe kwenye maisha yetu. Na leo kuna jambo anataka alifanye kwenye maisha yako. Hebu angalia moyo wako uko upande gani. Na unapoangalia moyo wako upo upande gani, angalia na asilimia zako ziliko kwenye huo upande. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha unaenda sambamba na ile neema ya Mungu katika maisha yako, na pia uelewe ya kwamba Mungu hapangiwi. Mungu ndiye anayepanga. Bwana Yesu atusaidie sana. Uelewe kitu kama hicho. Mungu ndiye anayepanga. Na ukubali leo Mungu akuongoze yeye, sio wewe umuongoze. Kuna kitu ambacho ninataka ukielewe ili ujue kile ambacho tunaenda kukifanya siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo kuna kitu ambacho ninataka ukiangalie kwa mapana sana ili uelewe Mungu anataka yeye akupangie. Ingawaje anasema omba lolote kwa jina langu utapata. Lakini ili uombe lolote kwa jina lake na ili upate, ni nini anachohitaji? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu ambacho tutajifunza kwa kifupi sana leo. Kinasema kusamehewa. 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 Ninaomba unisomee kitabu cha Luka ile sura ya 23 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 34, na Mungu atatubariki. Soma pale.
Nitasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa
34.
34. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sikiliza kwa makini.
Wakasimama mkutano wote.
Mkutano wote wakasimama.
Wakampeleka kwa Pilato.
Wakampeleka kwa Pilato.
Mstari wa pili.
Ndio.
Wakaanza kumshtaki.
Wakaanza kumshtaki.
Wakisema, Tumemwona huyu akipotosha taifa letu.
Ndio. Tumemwona huyu akipotosha taifa letu.
Na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi.
Ndio.
Akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Ndio.
Mstari wa tatu. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
Ndio.
Akajibu akamwambia, wewe wasema.
Wewe wasema.
Mstari wa 4. Pilato Akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu kati ya mtu huyu.
Sioni neno lililo ovu kati ya mtu huyu.
Mstari wa 5.
Ndio.
Nao walikaza sana wakisema, huwatarakisha watu akiwafundisha katika Uyahudi wote tokea Galilaya mpaka huku.
Ndio.
Mstari wa 6. Pilato aliposikia hayo aliuliza kama huyu mtu ni wa Galilaya. Mstari wa 7. Alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 8. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Mstari wa 10.
Ndio.
Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Mstari wa 11. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri.
Ndio.
Kisha akamrudisha kwa Pilato. Mstari wa 12. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao.
Ndio.
Mstari wa 13. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu. Mstari wa 14. Akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu.
Ndio.
Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ili sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki.
Ndio.
Mstari wa 15. Wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu.
Ndio.
Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Mstari wa 16. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua. Mstari wa 17.
Ndio.
Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Mstari wa 18. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyo, utufungulie Baraba. Mstari wa 19. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitna aliyotokea mjini na kwa uuaji. Mstari wa 20. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu.
Ndio.
Mstari wa 21. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Mstari wa 22. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua. Mstari wa 23. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe.
Ndiyo.
Sauti zao zikashinda. Mstari wa 24. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Mstari wa 25. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani, akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji, yule waliyemtaka, akamtoa Yesu wakamfanyie watakavyo. Mstari wa 26. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma ya Yesu. Mstari wa 27. Mkutano mkubwa na watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Mstari wa 28. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Mstari wa 29. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa Na maziwa yasiyonyonyesha.
Ndio.
Mstari wa 30. Ndipo watakapoanza kuniambia vilima, ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Mstari wa 31. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje mti mkavu? Mstari wa 32. Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Mstari wa 33. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto.
Ndio.
Mstari wa 34 na wa mwisho.
Ndio.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie. Nisikilize kwa makini. Na ndio maana nikasema leo tunafanya maombi ya kusamehewa. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alitangaza msamaha wa dhambi tunazofanya bila kujua. Yesu alitangaza msamaha wa dhambi bila kufanyaje? Bila kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi sana wanapopitia magumu, watu wengi sana wanapopitia katika hali ambazo ni mbaya katika maisha yao, huwa wanaziangalia zile hali, lakini hawakumbukagi nyakati ambazo wamekuwa wamemwacha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ambapo wamekuwa mbali na uwepo wa Mungu katika maisha yao, na wanapokuja kutafuta uso wa Mungu ili Mungu aweze kuwasaidia kuwatoa katika vita ambazo wanapitia, bado wanahitaji Mungu awasaidie pasipo kujikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipo kusema mimi na Mungu nitaendelea naye moja kwa moja akinifanyia hili jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Hiyo inakamata watu wengi sana hapa duniani. Huwa wanajihesabia sana haki pale ambapo wanapitia magumu, pale ambapo wanapitia maumivu makali. Wanawawaza sana maadui, madeni, hata ya kufikiria kwamba kuna namna adui amepata uhalali wa wao kuwateka katika mazingira ya maisha yao. Na uelewe siku zote katika safari yako ya magumu, mateso unayopitia hayawezi kuja katika maisha yako bila kupata uhalali wa kukutesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lazima kuwe na sababu ndani yako. Katika maisha unaweza ukafanya jambo ambalo linaonekana kama halina shida, lakini katika macho ya Mungu ukawa unatenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana kabisa ukafanya dhambi bila kujua kama unafanya dhambi. Adui lazima ana mlango wa kuingilia katika maisha yako, na ukaendelea na maisha yako kama kawaida, lakini ulimwengu wa kiroho ukawa umeweka kumbukumbu ya kitendo ulichofanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Na ndio maana ukisoma huu mstari wa 34 katika Luka hii 23:34 anasema, Baba, hawa watu wasamehe kwa kuwa hawajui wanalolitenda. Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Ndio, ndio, hilo ulielewe kabisa. Hakuna shida inayokuja katika maisha yako ikawa haina uhalali. Kuna lazima mlango utakuwa umefunguka na ikapata uhalali wa kuleta vita katika maisha yako. Unaweza ukafanya jambo ambalo kwako lipo sawa kila itwapo leo, lakini mbele za Mungu likawa ni machukizo.
Unaweza ukatamka mambo ambayo ukaona yako sawa kila itapo leo mbele ya maisha yako, lakini mbele ya uso wa Mungu ikawa ni machukizo. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Methali ile sura ya 16 mstari ule wa 25, ninaomba unisomee pale. Luka, Methali ile 16 mstari ule wa 25. Na Mungu anaenda kutusaidia leo.
Nitasoma kitabu cha Methali sura ya 16 na mstari wake wa 25. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu.
Ipo njia inayoonekana iko sawa katika macho ya mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Lakini mwisho wa hizo njia ni njia za mauti.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana nikasema unaweza ukafanya jambo ambalo kwako lipo sawa, lakini mbele za Mungu likawa ni machukizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukafanya jambo ambalo kwenye macho yako kaona liko sawa, lakini mbele za uso wa Mungu ni machukizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanaweza wakaja kwenye maisha yako ukawaona wako sawa, lakini yule mtu anayeingia kwenye maisha yako ikawa amefungua mlango wa mauti katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana inatakiwa uelewe ya kwamba Samson alimwona Delila kwenye macho yake ni kama yuko sawa. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini Delila alikuja kwa mpango mzima kwa ajili ya kutengeneza mauti kwa Samson. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu ambao ni marafiki, unaweza ukaona wamekuja kama marafiki kwa macho yako ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna kitu wanakiona mbele yako. Kuna kitu wanakihitaji mbele yako. Kwa hiyo kuna njia ambayo machoni pako unaweza ukaiona ni sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mbele ya safari ikawa ni mauti. Kuna mtu ananielewa? Inamaanisha ya kwamba kutokujua ambacho unafanya ni kosa, sio kigezo cha kutokupatwa na mabaya. Kile ambacho hujui unachokifanya ni kosa, sio kigezo cha kutopatwa na mabaya. Bwana Yesu asaidie sana. Ukifanya dhambi bila kujua kama unafanya dhambi, sio kigezo cha kutokupatwa na adhabu. Na ndio maana unaweza kuona kwenye maisha unapatwa na jambo baya, alafu unakosa majibu kwa nini imekuwa hivyo, wakati hakuna mahali ulipokosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unajiona wewe ni unafanya kila jambo ni sahihi, lakini unashangaa unapatwa na jambo, lakini kila ukikaa chini unaona mbona hamna mahali ambapo nimekosea. Nisikilize, sio kwamba hakuna mahali ulipokosea. Shida ni kwamba kuna jambo umelifanya, lakini kwa akili za kibinadamu uliona kama ni jema machoni pako. Sema amina na ubarikiwe. Lakini mbele za Mungu likawa ni machukizo. Lakini mbele za Mungu akiliangalia, anaona huyu mwisho wake katika ile analolifanya ni la muda, ni wiki tu, anaenda kuharibikiwa. Ila machoni pako unaona ni iko sawa. Na ndio maana watu wa Mungu, usiwahi kujihesabia haki mahali popote. Haijalishi unaonewa, haijalishi hauonei. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kila mara unapoiona leo, kuliko uombe unachotaka upewe, ni bora uombe toba na rehema kila itwapo leo, ili Mungu akuzidishie miaka yako ya kila itwapo leo. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba rehema leo, ninaomba toba leo.
Kanihurumie leo mahali popote ambapo nimewahi kujihesabia haki. Yesu nisaidie. Amen. Mungu atakuponya leo. Mungu atakusaidia leo. Mungu atakuhurumia leo. Hawa watu waliokuwa wanamsulubu Yesu hawakujua wanachokifanya. Laiti wangelijua wanachokifanya, wasingefanya walichokuwa wanakifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu walikuja kumhukumu mkombozi, mtu ambaye aliletwa kwao kuwainua kimaisha, kuwaletea ulinzi, kuwaletea matokeo mema, lakini kwa mioyo yao migumu na hofu na chuki na husuda zao wakaona ni kwamba huyu anataka kuja kukututawala. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakamtengenezea vikosi, wakamtengenezea vikao pasipokuwa na hatia yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Lakini mwisho wa siku akawaonea huruma na akamwita Baba, ninaomba uwasamehe hawa watu kwa kuwa hawajui wanalolitenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize, kila tatizo linalokuja katika maisha yako huwa lina mlango. Na sio mlango tu, huwa kuna kitu limekusudia kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna ugonjwa unaoweza ukapenya kwenye maisha yako ukawa umekusudia kukuua, na kuna ugonjwa unaweza ukaja kwenye maisha yako ukawa umekusudia kuharibu vitu vyako, na vikishaisha ukaanza kupona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Kila shida inayotokea kwenye maisha yako huwa ina sababu, huwa ina kusudi. Mungu akusaidie jioni ya leo. Hebu maisha yako na taratibu za maisha yako na kazi unazozifanya na mipango unayoifanya iwe kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Iwe kwenye neema ya Mungu. Ujitambue unachokifanya hapa duniani. Hakikisha usifanye kitu unachokifanya kikawa mbele yako tu, hakitafika mahali. Ndoa iliyokuwa nayo isiwe mbele yako tu. Kazi ambayo unaifanya isiwe mbele yako tu. Mipango ambayo uko nayo isiwe mbele yako tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ukaiona iko sawa, kumbe ni vita baada ya muda kadhaa. Kumbe ni vita baada ya siku kadhaa. Dhambi unaoweza ukaifanya leo haiwezi kuleta matokeo leo. Inaweza ikakuletea matokeo hata baada ya miaka 3, hata baada ya miaka 4. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata baada ya miezi 3 ndio ukaanza kuona hali ya uharibifu na ukajisahau ya kwamba kuna nyakati ambazo nilifanya hivi, niliharibu hichi. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba mahali popote ambapo nimewahi kujihesabia haki kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukanena katika kinywa chako ukaona kwako viko sawa, lakini mbele za Mungu ni machukizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbele za Mungu ikawa ni machukizo na shetani akapata mlango. Bwana Yesu atusaidie sana. Na shetani akapata mwanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wa kuingia akaleta uharibifu. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake ukiona jambo limeharibika mahali, fahamu ya kwamba kuna sababu yake. Kuna kitu kimempata au kimempa shetani uhalali wa kuachilia mashambulizi kwenye maisha yako. Hata kama haujui, amini kwamba kipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema.
Sema amina, ubarikiwe. Kazi ukiona inaharibika, ujue kuna uhalali shetani ameupata. Bwana Yesu asaidie sana. Penda kuhusisha kazi yako na Mungu kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Usihusishe kazi yako na Mungu kwa kiwango ni cha kawaida, utampa mwanya shetani wa kucheza na kazi ya mikono yako, na hili limewakosti wengi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sehemu yoyote unayojitafutia riziki usiwahi kuiona ya kawaida. Elewa ya kwamba ni sehemu ambayo ina vita. Hakuna sehemu ambayo ina vita kama sehemu ya kujitafutia riziki. Usiwahi kukaa katika mazingira yale ukaona kama upo salama. Kuna mahali utakaa kama wewe, lakini kwenye macho yako ukaona uko salama, lakini mbele za Mungu ni machukizo. Kila itwapo leo, katika kila jambo unalolifanya, lazima usimame kwa ukamilifu mbele za Mungu na uhakikishe Mungu analielewa kwa wakati unaofanya, haelewe mahali ulipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mshirikishe Mungu kila jambo unalolifanya kwa uaminifu mkubwa. Lisiwahi kukufurahisha wewe, lianze kumfurahisha Mungu kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Chochote unachokifanya kikianza kumfurahisha Mungu, Mungu atakuzidishia maradufu. Kesho yako itakuwa ya baraka. Kesho yako itakuwa na amani zaidi. Kesho yako itakuwa na furaha zaidi. Na nikueleze kabisa, mtu wa Mungu, kila unachomshirikisha Mungu na ukaamini hichi namshirikisha Mungu, hautawahi kuona hofu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu unaamini kabisa ninamshirikisha Baba ambaye anaweza kila kitu katika maisha yangu, ambaye hafananishi na chochote katika maisha yangu. Kwa hiyo katika kazi yako unakuwa hujihesabii haki, bali unamwita Mungu kwanza. Sasa wengi wanajihesabia haki katika vitu ambavyo wanavifanya, na mwisho wa siku hatua zao zinafika mautini, hatua zao zinafika kwenye uharibifu, hatua zao zinafika kwenye vita. Na bahati mbaya sana, vita ambayo unakutana nayo pasipo kumwita Mungu hautaweza kuipiga ile vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna mahali unamwita Mungu akupiganie vita, lakini moyo wako hauko tayari kumpokea Mungu wa vita. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo unashangaa, unaomba miaka na miaka na haupati jibu kwa wakati. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu unaomba kwa kujihesabia haki. Unaomba kwa sababu tu iko vita kwa wakati ule. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini neno la Mungu linasemaje? Linasema tudumu katika kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ufanikiwe. Sema amina Yesu akuinue. Sema amina Yesu awe upande wako. Unapomwomba Mungu katika maisha yako na unapomkaribisha Mungu katika nafasi ya maisha yako, hakikisha mtu wa Mungu unamwomba Mungu katika neema isiyokuwa ya kawaida. Unampa Mungu nafasi isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Utamwona Mungu kila inapoitwa leo. Akasema, Baba, wasamehe hawa kwa sababu hawajui wanalolifanya. Mungu leo akurehemu. Haujui unachokifanya kwenye kazi yako, haujui unachokifanya kwenye ile biashara yako, haujui unachokifanya kwenye ndoa yako. Sema amina, ubarikiwe. Mungu akasema ndani ya ndoa, wewe mama utakuwa msaidizi na huyu baba atakuwa kichwa. Na Biblia ikaweka wazi akasema, mwanamke mpumbavu anaiharibu ndoa yake kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kuwa msaidizi unataka uwe kichwa, unafungua mlango. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba rehema leo, ninaomba toba leo, ninaomba unihurumie leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema, e Bwana Yesu, ninaomba rehema leo, Ninaomba toba leo, ninaomba unisimamie leo katika kila jambo ambalo limekuwa haliko sawa ndani ya ndoa yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu anaweza akanielewa vizuri. Mungu akuhurumie jioni ya leo. Sema amina na utafanikiwa. Usiwahi kwenda kujihesabia haki katika eneo lolote. Kuna vitu unaweza ukaviona kwenye macho yako viko sahihi, iwe kibaya, iwe kizuri, iwe unakijua au haukijui, lakini machoni pa Mungu ikawa ni machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unafurahisha wanadamu waliokuja mbele ya macho yako, lakini katika kuwafurahisha kwako hujawahi kumfurahisha Mungu, ikawa ni machukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fahamu ya kwamba kuna sababu yake, kuna kitu ambacho kimempa shetani uhalali wa kuvuruga kazi yako, kimempa shetani uhalali wa kuvuruga biashara yako, kimempa shetani uhalali wa kuvuruga ndoa yako, kimempa shetani uhalali wa kuvuruga watoto wako, kimempa shetani uhalali wa kuvuruga mipango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndio kimemfanya shetani aweze kuachilia mashambulizi kirahisi kwenye maisha yako, hata kama hujui. Anaachilia mashambulizi kirahisi kwenye maisha yako. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba rehema jioni ya leo. Ninatubu kwa makosa ambayo siyajui na ninayoyajua kwenye maisha yangu. Ninasimama leo kwa ajili ya dhambi ya familia yangu. Ninaomba rehema kwa makosa ambayo tunayajua ndani ya familia na yale ambayo hatuyajui, ambayo yakampa uhalali shetani wa kufunga uchumi ndani ya familia yetu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uingilie kati kwa ajili ya uchumi wa kifamilia. Amen. Mungu aokoe familia ya mtu mmoja hapa. Mungu abariki familia ya mtu mmoja hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, inaweza ikawa huko hapa kuna namna familia inapitia magumu katika taratibu za kifedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna vitu walifanya mbele ya macho yao wakaona viko sahihi katika ngazi ya uchumi, lakini kumbe mbele za Mungu ni machukizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Si unaweza ukanielewa mtu wa Mungu? Ikawa ni machukizo na milango ya uchumi shetani akapata uhalali wa kuifunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo hii unafanya hichi na kile, unahangaika na kujitahidi kupata uchumi wa kifamilia, lakini hakuna vitu vinasogea, kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka mzaliwa wa mwisho. Hakuna anayeweza kutokea akasimama akasema nimesimama kama kusimamia uchumi wa kifamilia. Hata shida inapotokea ndani ya familia inakuwa tena ni vita, hakuna wa kuweza kusaidia, hakuna wa kusimama na kusema mimi nitaimaliza hii mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unatafuta namna yoyote ya kuangalia haya mateso yametokea wapi, na mkijiangalia ni wacha Mungu wazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Mkijiangalia hamjawahi kuacha kutoa sadaka. Mkijiangalia ni wanadini wazuri kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Nisikilize, haijalishi ni mwanadini wa kiasi gani, shetani anavyomfanya mtu huwa hafanyi uovu bila kupata uhalali. Lazima kuna shida pale, lazima kuna lango pale, lazima kuna kitu ambacho si cha kawaida kimefungua mlango mbaya wa mateso. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema juu ya familia yangu. Ninatubu leo kwa makosa yote yaliyotendeka ndani ya familia yetu, kwa kujua au kwa kutokujua. Tunaomba leo rehema. E Bwana Yesu, ingilia kati. Ninajuta leo kwa makosa yote ambayo yamefanyika ndani ya familia yetu, kwa sababu ya uovu wetu, ikawa ni machukizo mbele zako. E Bwana Yesu, tunaomba uturehemu, tunaomba utuhurumie, tunaomba utuondolee kila roho yoyote chafu iliyosimama ndani ya familia yetu, kwa kujua, kwa kutokujua. Yesu tusaidie. Amen. Mungu abariki familia ya mtu mmoja hapa leo. Kuna milango ambayo imefunguka ikaleta uhalali wa shetani kukamata ndoa za wanafamilia. Bwana Yesu atusaidie. Kusababisha vita za wanafamilia, iwe wanajua au hawajui. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu vilifanyika enzi na enzi machoni petu na tukafurahia, lakini ikawa ni machukizo mbele za Bwana, na njia ambazo zilikuwa tunaziona ni sawa mbele za macho yetu zikafungua milango ya maradhi, ya mateso, ya matatizo, ya magumu kila unachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo utasamehewa na Bwana Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Kuna wakati hatujui kama maneno tunayozungumza na mawazo tunayowaza ni machukizo mbele za Bwana. Sisi kama binadamu tumekosa upana wa dhambi. Bwana Yesu asaidie sana. Kibiblia tumezifunga dhambi kwenye box, tumezifunga dhambi kwenye kiroba, tumezifunga dhambi kwenye kontena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hatuwezi kujua upana wa dhambi, lakini Mungu anatafsiri dhambi kwa upana mkubwa sana kuliko sisi. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu, huku duniani usiwahi kuishi maisha ya kufata mikumbo ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaitafsiri dhambi katika Biblia kwa upana mkubwa sana, lakini sisi tunaitafsiri kwa madogo na tunaichukulia kikawaida sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kosa moja dogo katika maisha yako linaweza likagharimu maisha yako yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna njia moja ndogo sana na ukaiona ni ya kawaida sana katika maisha yako, lakini ikaharibu maisha yako yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Kuna neno moja dogo tu unaweza ukalitamka na likafungua milango ya shida kubwa katika maisha yako. Na ndio maana Mungu akanena katika neno lake takatifu akasema, siku zote wewe mwanadamu unayeishi hapa duniani usidharau siku ya mambo madogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa jamaa ambao walikuwa wanamtesa Yesu na wakaweka mijadala, walikuwa wanaona ni vitu vya kawaida wanavyovifanya katika lile jambo ambalo walikuwa wanalifanya. Walikuwa wanafikiri katika fahamu zao, wanaye mzihaki, wanaye msingizia, wanaye msulubu ni wa kawaida kama walivyozoea kwa watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Waliona ni jambo dogo kama mambo mengine wanavyoyadharau. Bwana Yesu atusaidie sana.
Na ndio maana wakasema, hebu mfungueni huyu Baraba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wanaonielewa, wakamwona Baraba ana thamani kubwa sana kuliko Yesu Kristo ambaye alikuwa hana hatia ya namna yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu katika maisha yako ya kila itwapo leo vilikuja machoni pako ukavidharau. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikawa ni machukizo makubwa sana mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa tu hata kuna mtu alikuja akakuomba nisaidie maji ya kunywa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe yale maji ilitakiwa umpe na apone tu. Akaja tu akabisha hodi nyumbani kwako, nisaidie maji ya kunywa na glasi ninywe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kabla hujanywa ukamsimanga, hujaona nyumba zote, umeiona tu hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Sasa wewe machoni pako ukaona ni jambo la kawaida sana, lakini usiwahi kuumiza mtu kwa kitu ambacho hakistahili kuumiza mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini machoni pa Mungu ikawa ni machukizo makubwa. Akasema huyu hata nikimpa nafasi katika ofisi fulani atakuwa sio mwema katika wenzake. Kama kwa maji tu ndio hivi, je, akikalia cheo cha umeneja itakuwaje? Sasa hivi unadorora na vyeti. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kila jambo ambalo linakuja machoni pako ukakwama ukasema ni wachawi. Angalia unavyonena. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Angalia unavyojibu mwenzako. Mungu leo atakusamehe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu hapa anapitia magumu kwenye ndoa yake, iwe ni mume iwe ni mke, lakini kuna mahali ulijibu vibaya sana mume wako au mke wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukachukulia kawaida machoni pako, lakini ulijeruhi na ukafungua milango mingine kwa pointi ambayo uliona ni ya kawaida sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ukaanza kusema labda ni wachawi, lakini ni wewe mwenyewe ndio mchawi. Kuna mtu ananielewa? Leo yuko kwenye maombi unasema aachiliwe mume wangu amemchukua, aachiliwe mke wangu amenikimbia. Kumbe kifungo ni wewe mwenyewe ulichokianzisha. Machoni pako lile neno lilikuwa ni jepesi sana, lakini mbele za Mungu alilichukulia kwa upana mkubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Usiwahi kuheshimu watu huku duniani kwa macho. Heshimu watu huku duniani kuanzia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Inaweza ukawa unawaheshimu kwa macho tu, lakini ndani ya moyo wako hawapo kabisa. Kumbe machoni pa Mungu ni machukizo. Aliwaleta wale watu mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili ujinyenyekeze na uweze kukuzwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hakuna unyenyekevu wa namna yote ambao unaanza kwenye mwili. Unyenyekevu wa kweli unaanza rohoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza akakusababisha ukafukuzwa kazi, lakini machoni pako ukayaona ni mazuri, lakini kwenye macho ya Mungu ni machukizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sasa unashangaa mbona anakuja mchumba huyu anaenda, mchumba huyu anaenda, mchumba huyu anaenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri, lakini kwenye macho yako unayoyaongea unayoona ni mazuri, kwenye mavazi yako unaovaa machoni pako unaona ni pazuri, lakini mbele za Mungu anaona huyu hastahili kwa ajili ya huyu, kwa sababu ya mavazi au kwa tabia anapeperuka. Na uelewe Mungu anasema kila anaye mwanamume na mwanamke nitampa atakayefanana naye. Wakimini atakuja wakimini, Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Ndoa ya watu waliokutana disco ni tofauti na ndoa ya watu waliokutana kwa wazazi na wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Lazima uelewe maisha yenu yatakuwa staili ile ile. Si kuna mahali mlikutana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mgeukie neighbor mwambie usiwahi kuidharau siku ya mambo madogo, na usiwahi kuvitazama vitu machoni mwako ukaviona viko sahihi, lakini mbele za Mungu ni machukizo. Kuna mtu anaweza akanielewa leo? Leo Mungu akuhurumie uweze kupona. Leo Mungu atuhurumie tuweze kubarikiwa. Leo Mungu atuhurumie tuweze kuvuka. Unaweza ukapambana na mchawi ang'oke katika maisha yako, ang'oke kwa watoto wako, kumbe chanzo ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hii familia, wewe ni baba huko hapa, wanateseka kwa hali ya uchumi, wanateseka kwa hali ya mafanikio, lakini kiungo wao ni wewe ambaye ni kichwa ndani ya familia. Kuna mahali ulikuwa unatafuta riziki zako, kwa macho yako ulikuwa unaona sahihi, lakini machoni pa Mungu ni machukizo. Mafanikio ulikuwa unatafuta mafanikio kwa nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie. Leo hii wanaokufuata nyuma yako ambao ni watoto wako, ile original ya mafanikio kutoka kwa Mungu hawayapati, kwa sababu wewe mtangulizi wao. Mafanikio yako ukuanza kuyapata kiuhalali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mbingu zilifunga, mbingu zilinyamaza, kwa kuwa machoni pa Mungu hiyo njia haikuwa sahihi, ila machoni pako ilikuwa sahihi. Na kwa sababu haikuwa sahihi, milango ilifunguka na adui akapata uhalali wa kukontrol uchumi wa watoto wako, uchumi wako mwenyewe. Kwa hiyo ukatoka kwenye agano la Mungu la kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo agano lako la utajiri na mafanikio likawa kwenye nguvu za uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unapokuja kuomba Mungu, haitakiwi uje kwa kujihesabia haki. Bwana Yesu atusaidie sana. Uje ili usamehewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili uweze kupata neema tena. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu hapo ulipo kuna uhalali mkubwa wa shetani kukufanya jinsi anavyotaka. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ili sasa uweze kukomboka katika hiyo hatua, ni lazima uje ukiwa tayari unahitaji kusamehewa. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana Yesu akasema, Baba, wasamehe hawa kwa sababu hawajui wanachokifanya. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba rehema leo, ninaomba toba leo kwa yale niliyoyafanya, ninayoyajua na nisiyoyajua, ninaomba kusamehewa leo. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaenda kusamehewa leo na kazi ya mikono yake itaonekana. Kuna mtu ananielewa? Kuna tabia ya asili ambayo uko nayo. Hii tabia ya asili ambayo uko nayo, machoni pako unaiona ni njema, lakini machoni pa Mungu ni machukizo. Na ndio maana anasema mwanadamu wa tabia ya asili hayawezi kuyajua mambo ya rohoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo ni lazima utoke katika mipango ya tabia ya asili ili uweze kuyajua mambo ya rohoni. Mungu atusaidie sana kanisa la leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, kile ambacho ni machukizo mbele zako Na mimi sikijui, ninaomba rehema, ninaomba toba. E Bwana Yesu, kile ambacho ni machukizo mbele zako na mimi sikijui, ninaomba rehema, ninaomba toba. Yesu nisaidie. Mungu aweze kutuhurumia leo. Leo uwe tayari kusamehewa na Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sisi hatutafsiri dhambi kwa mapana kama Mungu anavyoitafsiri dhambi kwa mapana, kwa ukubwa kuliko tunavyotafsiri. Tunaweza tukajiona watakatifu kwa sababu kuna dhambi tunazozifahamu hatujazifanya, lakini kuna mambo magumu Mungu akitutazama anaona kabisa kwamba tunafanya machukizo mbele zake, lakini sisi tunaona ni vyepesi, lakini mbele za Mungu anaona tunafanya machukizo makubwa sana, na shetani anatumia ile hali ya kutokufahamu kwetu kutushinda. Na ndio maana ni muhimu sana unapoingia kwenye maombi, tubu kwa dhambi unazozijua, lakini pia tubu kwa dhambi usizozijua. Ni kitu cha msingi sana katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kile ambacho kijui ni kosa, tubu, na kile ambacho unakijua ni kosa, tubu pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa. Usiwahi kujihesabia haki ukakumbuka tu zile ambazo unazijua, lakini kuna zile ambazo huzifahamu, nazo tubu pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba leo damu yako ya thamani ishuke ndani yangu, ambayo imenena mema, ikaondoe kila uhalali wa shetani kutesa maisha yao, kuharibu maisha yao, kuleta vita ndani ya maisha yao, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Nasema hivyo kwa sababu sio mara zote shetani atakufata kupitia dhambi unazozijua. Wakati shetani atakufata kwenye yale mambo wewe kama wewe hujui kama ni dhambi, kuna vita atakufata navyo, na atatumia udhaifu ambao uko nao, ya kwamba huyu hajui. Kwa hiyo ule udhaifu ambao hujui ndio shetani anautumia ule ule kila siku. Bwana Yesu asaidie sana. Kama ni dhambi wewe haujui, lakini mbingu zinaona hii ni dhambi na shetani anaiona, na ndio pale pale anapopitia. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, shetani anafanya kazi kwenye ujinga. Shetani anajitambulisha kwa wepesi kwenye sehemu yenye ujinga. Shetani anamiliki watu ambao kuna sehemu ya ujinga. Unapokuwa haujui jambo, shetani anapata nguvu ya kukushinda kwenye hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipojua jambo fulani ni dhambi, shetani atakuwa analitumia mara kwa mara, kwa sababu anajua utakuwa na uhuru nalo. Kuna mtu ananielewa? Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unapokuwa na uhuru nalo, na yeye ndio pale pale anapenya, kwa sababu anajua huyu halijui, na kwa sababu halijui ana uhuru nalo, na kwa sababu ana uhuru nalo, mimi nitatumia hii njia kila itwapo leo kupita, ili kuharibu uchumi wake, ili kuharibu kizazi chake, ili kuharibu maisha yake, ili kuharibu mipango yake, kwa sababu anajua huyu hajui. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani anafanya kazi kubwa sehemu ambayo ina ujinga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa? Sema amina na utabarikiwa. Sasa Yesu aliposema Baba wasamehe, haina maana kwamba tusiombe, kwa sababu ameshatangaza msamaha. Aliposema Baba wasamehe, alikuwa anatufungulia mlango ili tukitubu kwa dhambi tusizozijua tuweze kusamehewa.
Bwana Yesu asaidie sana. Umewahi kuishi maisha matakatifu sana, alafu shetani anakupinga na haujui ni kwa nini. Umewahi kuishi maisha matakatifu sana, alafu shetani anakuzuia na haujui ni kwa nini. Umewahi kuishi maisha matakatifu sana, alafu shetani anakustopisha na haujui ni kwa nini. Bwana Yesu asaidie sana. Umewahi kuwa mwaminifu kwenye maombi, alafu unashangaa kuna mahali shetani anakubana na haujui ni kwa nini. Ila ni mwaminifu sana. Kila maombi yanapokuja ni mwaminifu, unakemea vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mpaka wanaokuzunguka wanasema da, huyu hatari kwa maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaokuzunguka wanasema huyu fulani kwenye maombi achana naye kabisa. Akishaanza apumziki, ni masaa 3, ni 4 anakemea. Yaani wanakuona wewe ni maarufu, injinia wa maombi. Lakini unashangaa vitu havisogei. Unashangaa vitu haviendi. Unashangaa vitu havisogei katika maisha yako. Ila watu waliokuzunguka wakiona, wanaona huyu ni maarufu wa maombi hapa kanisani kwetu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Mgeukie neighbor, leo kitaeleweka kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie leo kitaeleweka kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu shtuka mtu wa Mungu. Unaweza ikawa ni maarufu kwenye maombi sana kwenye mtaa wako. Bwana Yesu asaidie sana. Mgeukie neighbor, mwambie unajionaje katika kuomba kwako. Inaweza ikawa ni kiongozi hata wa maombi kwenye familia yenu. Bwana Yesu asaidie sana. Kabla tu hata ya saa 2 siku haijafika unaanza kuambia watu tujitayarisheni kwa maombi. Lakini wakikuangalia vitu havisogei. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, geukia neighbor, mwambie leo Mungu anaenda kufanya kitu. Mwambie leo Mungu anaweza kufanya kitu. Leo Mungu anaweza kufanya kitu. Inaweza ikawa hata umefika hapa lakini kwenye dini yenu wanakutegemea ni mwana maombi mzuri. Lakini vitu havisogei, mbingu hazikutambui. Ila ni maarufu kwenye maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Geukie neighbor, mwambie leo ni leo. Mwambie leo nageuza kibao. Sema amina na utabarikiwa. Leo maombi yako yatafika mbele ya kiti cha enzi. Leo maombi yako yatakubalika. Sema amina na utabarikiwa. Sema naifuta hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema naipindua leo. Sema naikataa leo. Sema naiharibu leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ilifuta kila uhalali wa nguvu za giza kutesa maisha yao, kuharibu maisha yao. Kwa damu ya Yesu aliye hai leo nasamehewa. Sema amina na utabarikiwa. Leo kuna mtu atasikia sauti ya Mungu. Leo kuna mtu atapata masikio ya kiroho. Sema amina na utabarikiwa. Na wakati utaanza kuisikia sauti ya Mungu, hautaokoka tena kimwili, bali utaokoka kiroho ndani yako. Na wakati unaokoka kiroho, kila unacholiona mbele yako hautajihesabia haki. Lazima umtangulize Mungu unayemwamini katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo kila uhalali wa shetani wa kunitumia, wa kuniharibu, wa kunifunga hauna thamani tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nakwambia kwa siku ya leo, Adui hatakaa ndani yako, kwa sababu anajua tayari ameumbuliwa, tayari amejulikana, tayari anaona sasa hawa watu wamenigundua na hawa sintaweza kukaa ndani yao tena. Kuna mtu ananielewa kabisa? Katika uhalisia shetani afanye kitu chochote asipopata uhalali wa kisheria. Unaweza ukanielewa? Hawezi kufanya chochote shetani kwenye maisha yako asipopata uhalali wa kisheria. Kila teso linaloliona kwenye maisha yako, kila vita unaloliona kwenye maisha yako, kila anguko unaloliona kwenye maisha yako, shetani ana uhalali fulani pale wa kisheria. Shida ni kwamba kuna vitu shetani anajua sisi tunakosea, lakini sisi wenyewe hatujui kama tunakosea, na ndio hapo shetani anapopata nguvu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mahali akikuangalia anaona kabisa huyu mama hapa anakosea, huyu dada hapa anakosea, huyu kaka hapa anakosea, huyu binti hapa anakosea, ila sisi wenyewe hatujui kama tunakosea. Na ndio hapo shetani anaanza kupata uhalali wa kuleta vita mbaya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu kuna njia anaielewa kabisa, hii ni njia ambayo huyu haijui kama amefungua lango la uovu, halielewi hili lango. Kwa hiyo mimi nitapita hapa hapa. Kwa sikiliza, kuna watu wako hapa hawaelewi kabisa kama wanakoseaga katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo yote wanaoyafanya wanaona kama wanayafanya vyema kabisa na hawajui kama wanakosea, lakini adui shetani anaona kabisa huyu kuna mahali anakosea, lakini sisi wenyewe hatujui kama tunakosea, na ndio hapo shetani anapopata nguvu kwenye maisha yetu. Leo inatakiwa tumsihi Mungu atusamee kwa dhambi tunazozifahamu na kwa dhambi tusizozifahamu. Sema amina na utabariki. Mungu atusaidie jioni ya leo. Mungu atusaidie jioni ya leo. Sema, e Bwana Yesu, nakataa leo kila anguko la shetani kwenye maisha yangu. Amen. Sasa kuna neno linavyosema hawa watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani hichi kitu usikichukulie kwa udogo sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu chukua kwa upana sana. Mungu atusaidie. Usikuwahi kukosa maarifa ya kiroho. Siku zote katika namna yoyote ya kumtafuta Mungu. Kama unaokoka, hebu okoka kwa kumaanisha katika maisha yako. Alafu ukubali kufundishwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Ukubali kujishusha, ukubali kuongozwa na neno la Bwana. Bwana Yesu asaidie. Kila itwapo leo utafunuliwa mapya katika taratibu zako za kimaisha. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwetu, anatukumbusha. Bwana Yesu atusaidie sana. Matendo ambayo yanatakiwa tuyatende, ambayo yatamfurahisha Mungu, sio kuwafurahisha dunia, wanadamu. Usiwahi kufanya vitu huku duniani vikaifurahisha dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani kitu unachokifanya huku duniani umfurahishe Mungu, ili shetani asiwe na uhalali wa kupenya katika maisha yako. Jambo lolote linalomfurahisha Mungu hapa duniani huwa linafunga milango ya furaha ya shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Kumbuka wakati wowote unapoenda mbele za Mungu kwa toba, shetani huwa anapoteza uhalali wa kukufuatilia na anapoteza uhalali wa kukufunga. Si unaweza kanielewa? Toba inamfanya adui anachanganyikiwa, anakuwa hana uhalali wa kukushtaki, hana uhalali wa kukufunga. Kwa hiyo unaposimama hata kwa ajili ya toba, usiwe na toba nyepesi nyepesi, usiwe na toba ya kawaida.
Hakikisha toba na msamaha ambayo unanena mbele za Mungu ina kiwango ambacho kinamgusa Mungu katika maisha yako. Kila toba ambayo unaiomba mbele za Mungu, hakikisha inaipandisha kiwango cha imani yako, inakuwa ni kubwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Anasema yale yote ambayo mnayaomba, msiwe na hofu, hakikisheni mmeyapokea na yamekuwa ya kwenu, na inatakiwa mwe mnaamini tu. Anasema mimi ninapokufutia dhambi zako siwezi kuzikumbuka tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, amini ya kwamba hii toba ni ya kweli na ninaiacha hichi ninachokifanya, kwa kuwa Mungu ninayemwamini na ninayemlilia, haya matapishi sitayarudia tena. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo unapookoka katika mwili, inakuwa ni shida kuyaacha mambo ya mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini unapookoka kiroho, utamruhusu Roho Mtakatifu ataingia ndani yako na atafunga njia za shetani ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Bwana anapoingia ndani yako, anaanza kubadilisha mtazamo wako, anaanza kubadilisha matendo yako, anaanza kuua tabia za asili ndani yako. Wanadamu wa tabia ya asili hata yajua mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya roho kwake ni upuuzi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapookoka kiroho, huko duniani kuna uokovu wa aina mbili mbili. Kuna watu wanaokoka kifashion, kuna watu wanaokoka kwa sababu kwa muda tu, kwa sababu ya matatizo, na kuna watu wanaokoka kwa sababu ya Bwana ni Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa unapookoka kiroho, unamruhusu Mungu aingie kwenye maisha yako. Yeye ndio aoperate maisha yako, yeye ndio aongoze maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na unapookoka kiroho, tabia zako Roho Mtakatifu atakuwa anazimaliza taratibu taratibu mpaka zinaisha kabisa. Siku ambayo nguvu ya Mungu inatawala katika maisha yako, kuna hofu ya kiroho itakuwa ndani yako. Kabla hujanena utaanza kujifikiri, hichi ninachonena kitakuwa ni baraka au kitakuwa ni vita. Kabla miguu yako haijaenda kule unakotaka kwenda, Roho wa Mungu atakuwa anakuzungusha, huku unakoenda sio, huku unakoenda ndio. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio inafika hatua sasa, anasema nitaondoa moyo wa jiwe ndani yako, nitaweka moyo wa nyama ndani yako. Unafika level ambayo ulikuwa huwezi kusamehe, sasa unaanza kusamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulikuwa huna ratiba nzuri za kanisani, sasa unaanza kupanga ratiba zinazoeleweka, sababu moyo wa jiwe umeondolewa, umewekwa moyo wa nyama. Ndio inafika sasa kile kiwango cha kusema niite nami nitakuitikia, sababu unamwita na moyo wa nyama, moyo wenye shuhuda, wenye ambao hautaki kurudi tena nyuma, moyo ambao unayachuchumilia ya mbele, moyo ambao hauweki vitu ndani ya kifua chako. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu umewaweka ndani ya kifua chako, ndani ya moyo wako, umewabeba, umekoseana nao miaka 20, miaka 40 unao, na toka umewabeba hakuna tokeo unaliona katika maisha yako, ila wao wana matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Sababu umekuwa na uokovu vuguvugu ambao hutaki kusamehe, ambao hautaki kuachilia, ambao hautaki kuacha ya matopeni. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unakuwa na uokovu ambao ndani yako una shina la uchungu. Lakini anayempokea Bwana kihalali katika ulimwengu wa kiroho anasema ya kale yamepita na sasa ni mapya. Mapya katika tabia yako, mapya katika maongezi yako, mapya katika mtazamo wako, mapya katika mavazi yako, mapya katika maneno yako, mapya katika vikundi vyako. Sema amina, ubarikiwe. Na unapookoka kiroho, Hata marafiki wa zamani hautawafukuza wewe, utashangaa tu wameondoka wenyewe katika maisha yako, na ndipo Mungu anakuletea watu wapya katika maisha yako. Vita unayopiga usikubali kuipiga wewe, kubali Mungu kukupigania vita yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu ambao unawaona ni wema sana machoni mwako, lakini wamebeba umaskini wa maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sio unaweza ukanielewa. Wamefungua milango ya umaskini kwenye maisha yako, na bado unao na umewang'ang'ania, na hata mtu akija kukueleza ya kwamba huyu sio mwema katika maisha yako, huwezi kumuelewa. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ndio lango la mateso katika maisha yako. Sasa huyu hutaweza kumtoa katika maneno yako, hutaweza kumtoa kwa nguvu zako, hutaweza kumtoa kwa vitendo vyako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Anasema mkabidhi Bwana njia zako, naye atafanyaje? Atanyosha mapito yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, ninaomba rehema na toba. Ninajuta kwa makosa ambayo nimeyafanya machoni pangu, kumbe mbele zako ni machukizo, na yakafungua uhalali wa shetani kuleta vita kwenye maisha yao. Sema leo natoa moyo wa jiwe ndani yangu, napokea moyo wa nyama kwenye maisha yangu. Hapa leo kuna watu watasamehe na Mungu atawasamehe. Kuna watu wataachilia na wao wataachiliwa. Kuna watu watatoka kwenye hatua moja ya uharibifu wataingia kwenye hatua nyingine ya baraka. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utafanikiwa sana. Hebu jipime leo katika wokovu ambao uko nao au katika namna ya kumpenda Mungu, una kiwango gani katika matendo mema unayoyatenda, unayoyajua na usiyoyajua? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utambue katika taratibu za maisha yako kuna vitu unavitenda, lakini machoni pa Mungu sio vizuri, ile machoni pako ni vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana nikasema shetani huwa anapoteza uhalali wa kukufuatilia na anapoteza uhalali wa kukufunga kwa pale unapoomba toba ya kweli, pale unaporudi magotini kweli, pale unaponyenyekea kwenye mkono wa Mungu kweli. Anapoteza uhalali kabisa wa kukontrol afya yako, anapoteza uhalali kabisa wa kukontrol vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Ufungulivu wa kweli kabisa ni kuomba rehema na toba mbele za Bwana. Sema amina na utabarikiwa. Ninachokushauri, unapokuwa mbele za Mungu usipende kujihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Penda sana kunyenyekeza mbele za Mungu ili yeye akuinue. Anasema wale wanaojishusha nitawainua na wale wanaoinua nitawashusha. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu shuka, atakuinua. Unapoenda mbele za Mungu tulia, atakusimamisha. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Penda sana kunyenyekeza mbele za Mungu. Hakika na kukuhakikishia utamwona Mungu kwenye maisha yako. Kuna mizigo ulikuwa nao, Yesu atauondoa leo. Kuna mzigo wa kazi ulikuwa nao, Yesu atauondoa leo. Kuna mzigo wa kibiashara ulikuwa nao, Yesu atauondoa leo. Kuna mzigo wa afya ulikuwa nao, Yesu atauondoa leo. Kuna mzigo wa mafanikio ulikuwa nao, Yesu atauondoa leo. Kuna umateka ulikuteka, leo utatoka ndani ya umateka na utakuwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo kuna watu watakuwa huru hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Watakuwa huru kwenye kazi zao, watakuwa huru kwa watoto wao, watakuwa huru kwenye ndoa zao, watakuwa huru kwenye biashara zao, watakuwa huru kwenye kazi zao, watakuwa huru kwenye kila jambo watakalolifanya kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nina uhalali na hakika ya kukwambia utakuwa huru, sababu neno la Mungu akasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka kuwa huru. Na mimi naelewa hapa kuna watu wameitambua kweli leo, na wakati unaitambua kweli leo, kuna mahali unaenda kubadilika. Kuna mahali unaenda kubadilika. Utabadilika hata kimaneno, utabadilika hata kitabia, utabadilika hata kimuonekano, utabadilika hata kilugha, utabadilika hata kiutendaji wako wa kazi. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo Mungu akakuweke kuwa wa tofauti, akakufanya kuwa wa tofauti, akakutumie kama chombo chake katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Uwe daraja la Mungu kuleta matokeo katika maisha yako na maisha ya familia yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba rehema leo, ninaomba toba leo, ninaomba msamaha leo kwa dhambi yoyote ambayo ninaifanya pasipo kujua au kwa kujua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna mtu anaweza akanielewa hapa. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna watu wamejifunga kutokana na dhambi zao. Kuna kitu kidogo unaweza ukakifanya na ukaona ni cha kawaida, lakini ukawa unadhulumu nafsi ya mtu pasipo wewe kujua. Usiwahi kuumiza mtu ambaye hajawahi kukuumiza huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Unajua watu wa Mungu, hivi vitu vidogo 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 vidogo, Bwana Yesu atusaidie sana, unaviona ni vya kawaida sana, lakini machoni pa Mungu hakuna kitu Mungu anakiangalia katika ufalme wake akakiona ni cha kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila kitu kwenye ufalme wa Mungu, Mungu hajawahi kukiangalia cha kawaida, anakiangalia kwa umakini. Kuna kitu unawahi kukifanya aidha ndani ya wokovu ambao uko nao na ukaona ni cha kawaida, lakini ndani ya wokovu uko nao haitakiwi uwe nacho hata kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ila kuna tabia ya asili, kuna vitu ambavyo unavifanya unaona ni simple, lakini katika ufalme wa Mungu kuna mahali unampa shetani uhalali wa kukwambia hapa hutaka usogee, kwa tabia hii hutaka usogee. Unaonekana kama huonekani kwa watu, wazazi hawakuoni, marafiki hawakuoni, watu uliowazoea hawakuoni, kiongozi wako wa kiroho labda hakuoni. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini Mungu akiangalia ana mashaka na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Yaani machoni pake ni machukizo makubwa sana, ila kwako unaweza ukaona ni kitu simple sana. Sema amina, ubarikiwe. Usiwahi kufanya chochote katika maisha yako halafu ukaona ni kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukafungua mlango ambao utakutesa katika uokovu wako. Bwana Yesu atusaidie. Sasa unashangaa, mbona sisogei na ninaomba? Mbona sioni matokeo na ninaomba? Bwana Yesu asaidie sana. Mbona sioni mwanga na ninajituma? Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa. Watu wa Mungu, Mungu haziakiwi. Yesu akasema, Baba wasamehe hawa, maana hawajui wanalolitenda. Kuna watu wako ndani ya wokovu na wamechukulia wokovu katika maisha yao ni kitu ambacho ni simple sana. Na ndio maana tulisoma Zaburi ya 60. Hebu soma pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Zaburi ile ya 60 na mstari wake ule wa 11. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio. Hakikisha unamtafuta Mungu kwa bidii katika safari yako ya wokovu. Mungu atusaidie. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi sura ya 60 na mstari wake wa 11. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Utuletee msaada juu ya mtesi,
Utuletee msaada juu ya mtesi,
maana wokovu wa binadamu haufai.
Wokovu wa binadamu haufai.
Amina.
Kwa sababu huyu mwanadamu wokovu wake haufai. Anasema utuletee msaada juu ya mtesi. Msaada wetu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anapozungumzia huyu binadamu, ni binadamu ambaye ana tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yuko ndani ya wokovu, lakini wokovu wake hauchukulii kwa umanani, anachukulia ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wakikalishwa wawili hawawezi kuelewa huyu ni ameokoka au hajaokoka, mambo ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ndani ya mtaa wake hawawezi kumsema kwa uzuri ndani ya wokovu wake. Hawezi kuwa ni mshawishi wa wengine kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo wokovu wake unakuwa ni vuguvugu, na kuna vitu ataendelea kuvifanya vya tabia ya asili mbele za watu wengine wanamshangaa, hivi kweli naye huyu ameokoka kwa hichi anachokifanya? Hata hofu ya Mungu ndani yake hana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hivi huyu kweli ameokoka? Hata namna ya kujibu, hata namna ya kutoa lugha ya tofauti juu ya familia yake, juu ya watoto wake, juu ya mume wake, juu ya mke wake. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini yuko ndani ya wokovu, lakini anaposimama kama kichwa cha familia inakuwa tena ni fujo. Bwana Yesu asaidie. Hatumii hekima wala maarifa. Bwana Yesu asaidie sana. Na mimi nakueleza, ndani ya wokovu kuna watu ambao wako kimwili sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Wana miaka mingi na wako nyuma ya watumishi wa Mungu, lakini maisha yao hayabadiliki. Bwana Yesu asaidie sana. Mipango yao haibadiliki. Lakini unapookoka na kumtafuta Mungu na kuziacha njia zako mbaya, ni lazima maisha yako yabadilike. Bwana Yesu asaidie sana. Ulikuwa huna ndani ya nje ya wokovu, umeingia ndani ya wokovu, uwe nacho. Sasa ulikuwa huna nje ya wokovu, umeingia ndani ya wokovu, bado huna, unaendelea kuisha. Sema amina, ubarikiwe. Unaendelea kupotea, unaendelea kupoteza mtazamo. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu anayenielewa vizuri hapa? Unapokuja kwenye nyumba ya Bwana kutafuta uso wa Mungu, vaa vazi la wokovu wa kweli, sababu ndani ya kanisa la Mungu kuna kila aina ya uchafu unakusanyika pale. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na watu wa aina mbalimbali wenye tabia mbalimbali, na kule unaweza kawa pasipokuwa na vazi la wokovu mzuri ukakutana na maajenti. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ukashangaa tu kabla ya wokovu wako ulikuwa ni mtu wa mizaa sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini ukaingia ndani ya wokovu. Lakini ulipoingia ndani ya wokovu haukuweza kumtafuta Mungu kwa bidii, ile kiu yako ya ndani ikamezwa pale pale. Kwa hiyo mwanzo wako na mwisho wako ukawe ni pale. Badala ya kuendelea kuwa moto, ukaendelea kuwa umepoa, umeisha. Bwana Yesu asaidie. Pepo la mazingira limekuteka. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor, mwambie okoka katika roho. Usiwahi kuokoka kwenye mwili. Maisha ya wokovu, mtu wa Mungu, usiwahi kuishi ukaona ni maisha ya kawaida, ni maisha ya tofauti. Bwana Yesu asaidie sana. Ni lazima unapoingia ndani ya wokovu, tabia zako zibadilike, mipango yako ibadilike, ratiba zako zibadilike. Roho Mtakatifu ndio akuongoze namna ya kutembea na maisha ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Sema amina na utafanikiwa. Usiendelee kufanya vile vitu ambavyo hata zamani ulikuwa unavifanya. Ina maana wewe bado utakuwa haujui na hujitambui nini unakifanya, na bado unampa uhalali shetani wa kukuangamiza ndani ya maombi, wa kukufunga ndani ya maombi, wa kukushikilia ndani ya maombi, anakuteka ndani ya maombi unayoomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hujawahi kuona mtu anakufungulia kitabu chote cha Biblia, hakuna neno asilolijua kwenye Biblia, Na anakutafsiria kila kitu, lakini ukiangalia maisha yake ni tofauti na Biblia anayoijua. Hamiliki chochote, hana chochote. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina, ubariki. Swala la kujiuliza, ana shida gani? Mungu atusaidie. Uko tayari Mungu akusaidie leo? Uko tayari kumfanya Bwana Mwokozi wa maisha yako leo? Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba leo unirehemu. Ninaomba toba na msamaha kwa yale yote ambayo nimeenda kinyume na mapenzi yako. Yesu nisaidie. Amen. Hebu mpe Yesu mikono yako nyako. Leo Yesu akusaidie, maisha yako yabadilike. Kuna watu Mungu amewakusudia jioni ya leo maisha yao kubadilika kabisa. Sasa leo uko na wokovu, lakini ndani ya familia yako hawakuelewi. Mke wako hakutambui, mume wako hakuelewi kabisa kama huyu kweli amempokea Mungu huyu, kuna vituko navyovifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Unavyookoka unakuwa ni barua ya Kristo ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Usije ukamdharaulisha Mungu katika neema ambayo amekupa. Usije ukamfanya Mungu wa kawaida katika neema ambayo amekupa. Na ndio maana unaona mtu wa Mungu, roho mbaya kumwingia mtu ni rahisi sana, ili kumtoka mtu inakuwa ni ngumu sana. Na Roho Mtakatifu kuingia ndani ya mtu ni ngumu sana, ila Roho Mtakatifu kumwacha mtu ni dakika tano. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu adui anaelewa uhalali ambao huko kwa huyu mtu, anaona udhaifu ambao huko kwa huyu mtu, anaujua, lakini yule mtu haujui. Na ndio maana sasa unakutana na wakandarasi wa maombi. Bwana Yesu atusaidie. Nimejedaje jemedari, kiongozi mzuri ndani yake familia wa kuanzisha maombi ya kifamilia, lakini anzishi kiroho, anaanzisha kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa kabisa? Sema amina na utafanikiwa. Kwa sababu tayari ndani yake Roho Mtakatifu alishamwacha. Kwa hiyo anaanzisha kiuzoefu, anaimbisha kiuzoefu, anaimarisha ibada kiuzoefu, sio kiroho tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Na wakati anaposimama kwenye ngazi ya kifamilia, kwa sababu sasa ni tayari kwenye anga la kiroho, adui anaona huyu ni hana kitu kabisa ndani yake. Kwa hiyo hata wanapoomba hawawezi kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanapomaliza kuomba hawawezi kuona chochote baada ya maombi yao, kwa sababu adui anaelewa kabisa hapa ndio na control haya maombi. Sikiliza watu wa Mungu, maneno ya Mungu yameweka wazi, wanapohudhuria wana wa Mungu na wana wa shetani wako pale pale. Kuna mtu anaweza akanielewa? Na ndio maana Mungu anasema hebu jitetee juu ya milima na vilima. Unaposimama kumtafuta Mungu, usiwahi kumtafuta Mungu kikawaida. Kuna saa unaweza ukaona ya kwamba ni wewe unaomba, kumbe ni adui yuko ndani yako unaomba naye. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba ukiwa na roho ya uchungu, unaomba ukiwa na utapeli ndani yako, unaomba ukiwa na hila ndani yako, unaomba ukiwa na machukizo kwa wengine. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo pale adui anaona huyu ni halali yangu, ila sintamwacha aache kwenda kanisani, ataenda kila siku, lakini kila atakapoenda nitahakikisha yupo kimwili zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina na utabariki. Kwa hiyo unaona sasa hivi ni mwaka unakatika, ni miezi inakatika, unasikiliza tu wenzako wanashuhudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Unaona tu wenzako wanabadilisha hichi, wanaenda hivi, wanasogea, wanaona matokeo kwa sababu wamemwamini Mungu na wakageuka Na wakaamua Mungu afunge milango ya uhalali wa shetani kwenye maisha yao, ili maisha yao yabadilike, ili maisha yao yamuone Bwana, ili wawe na shuhuda mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Leo Roho wa Mungu aingie ndani yetu, akawekeze jambo jipya ndani yetu. Akasema nitaweka jambo jipya ndani yako. Ataweka chipukizi ndani yako, na hilo chipukizi litachipuka. Ana maana gani wakati chipukizi linachipuka, adui asipate uhalali wa kusema huyu ni wa kwangu, wa kukushtaki kwenye mbele za Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa. Hakikisha unapomwomba Mungu, hakikisha adui hana sehemu ya kukushtaki mbele za Mungu. Kwa hiyo unapoingia toba yako, hakikisha unaomba toba ya kumaanisha, toba ya viwango, toba ambayo itakuza imani yako, na toba ambayo utajisikia na ujasiri ndani yako. Hata unapoenda mbele za Mungu unajisikia ujasiri, kwa sababu unaomba toba ambayo kwa yale ambayo unayajua na yale ambayo huyajui. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Maandiko yameweka wazi, baba zetu wametenda dhambi na sasa hawapo tena. Tumeyachukua maovu yao, watumwa wanatutawala, hapana wa kutusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa. Kwa hiyo ni lazima kuna wakati unapoenda mbele za Mungu uhakikishe unaomba toba kwa yale unayoyajua na usiyojua. Na ndio maana unaona katika taratibu za Yesu kuponya watu, sio masaa zote alikuwa anawekea watu mikono. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Kuna wengine tu aliwapa maelekezo, akamwambia haya, nendeni kajionyesheni kwa makuhani. Wakati wanaenda kujionyesha kwa makuhani, wakiwa njiani, maandiko yanasema walifanyaje? Walitakasika. Ina maana vita iliyokuwa ndani yao, kuna milango ya dhambi iliyokuwa imewafunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Tunaona wengine walisema mwana wa Daudi tunaomba uturehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Ile kuomba rehema tu, akamwambia imani yako imekuponya. Sema amina ubarikiwe. Kwa hiyo unaposimama kwa ajili ya waliokutangulia mbele za haki, kuna watu wamefungwa na vifungo vya nguvu za uovu kwa sababu ya watu waliotangulia kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakawekea mipaka na Mungu wanayemwamini sahihi, na wanaomba na bado hawajaelewa, hawafunguki. Hebu leo simama kwa dhambi ambayo hauijui, kuna mahali utauona mkono wa Bwana. Inaweza kawa hata kuponywa afya yako leo, sio kwamba ni wewe umetenda au ni wewe unafanya. Kuna dhambi ambayo iko nyuma yako, ni ugonjwa wa kiukoo, unamaliza ukoo, unakufa kwa aina moja. Bwana Yesu asaidie sana, ya ugonjwa ule ule. Bwana Yesu atusaidie sana. Wameshaenda kukemea na kukemea, lakini hauishi. Nisikilize, kuna magonjwa mengine haitakiwi hata kukemewa. Kuna magonjwa mengine inatakiwa tuombe rehema na toba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna magonjwa yanaweza yakaja katika maisha yako yakawa ni laana au kisasi na malipizi. Pasipo rehema za Mungu huwezi kutoka pale. Bwana Yesu atusaidie. Ni hatari sana kuona wanafamilia wanakufa kwa maradhi ya aina moja. Wote ni ajali, wote ni ukimwi, wote ni pressure, wote ni visukari. Kuna shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ipo shida. Mungu atusaidie. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba rehema leo kwa yale ninayoyajua na siyoyajua. Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna watu wataomba leo kwa dhambi wasizozijua Na wakashangaa wanatoka hapo wanakutana na miujiza isiyokuwa ya kawaida, isiyokuwa ya kawaida, haifananishi katika maisha yao. Sema amina na utabarikiwa. Na mimi leo nakuombea kwa Bwana upokee kitu cha tofauti kwenye maisha yako, upokee neema ya tofauti kwenye maisha yako, upokee uzima wa tofauti kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari Mungu akusaidie jioni ya leo? Mungu anaenda kukupa mafanikio yasiyo ya kawaida. Inua mikono yako. Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Ninaomba nguvu yako na uwepo wako uendelee kwenda nasi majira haya kwa ajili ya maombi haya. Ni kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya neno. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu ya neno na Roho wako Mtakatifu aliyokuwa ndani ya neno lako. Ninakusihi na kukuomba e Mwenyezi Mungu, neno hili likalete matokeo makubwa saa hii, na wale watu walioteseka kwa dhambi wasizozijua na wanazozijua, Mungu ikikupendeza masaa haya ukalete matokeo yasiyokuwa ya kawaida katika maisha yao, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, amen. Na Yesu akusaidie. Mpe Yesu.